Sasa serikali inaendelea kutoa kauli kali dhidi ya uhuni wa kisiasa huku ikikwepa kuchukua hatua madhubuti kufuatia visa vya hivi karibuni vya uhuni vilivyoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mdogo Ol Kalou.
Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen akipuuzilia mbali ripoti za kukithiri kwa mashambulizi ya wahuni, akisisitiza kuwa nchi ni salama zaidi kuliko nyakati za nyuma.
Hata hivyo, Murkomen na Rais William Ruto wamekosoa kanisa wakisema liliwakinga anawataja kuwa ni wahalifu wakati wa maandamano ya kizazi kipya Gen Z.
Kadhalika, waziri wa usalama amemtuhumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuwa anaandaa wahuni kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Sasa Laban Shaban ameandaa taarifa hii.
Vitendo vya uhuni vikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, hasa kwenye hafla za kisiasa, Wizara ya Usalama wa Ndani sasa inalaumu viongozi wa kidini kwa kuchochea uovu huo, ikitolea mfano matukio yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024 ambapo bunge lilivamiwa.
Now I'm happy that the bishops have come, they have turned around. They want goons to be dealt with. And I'm happy, bishops, that you are now not defending them as your children. So, Bwana IG, the fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly.
Matamshi ya Murkomen yanajiri siku mbili baada ya Rais William Ruto kuagiza vyombo vya usalama kukabiliana vikali na uhuni wa kisiasa.
Every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped.
Rais akitaka suala hilo lishughulikiwe kwa dharura, Murkomen anashikilia kuwa vitendo hivyo vimeingizwa siasa kupitiliza.
This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. Kenya is safer, more secure than ever before.
Hata hivyo, ripoti maalum ya NTV ilifichua matukio ya kutisha wakati wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, ambapo wanaume waliojifunika nyuso na kujihami kwa silaha walivuruga na kuwapiga wakazi na wanahabari. Walidaiwa kuungwa mkono na maafisa wa serikali na wale wa polisi. Licha ya ushahidi mwingi unaoonyesha ukandamizaji unaodaiwa kusukumwa na vyombo vya dola wakati wa uchaguzi huo katika kaunti ya Nyandarua, waziri wa usalama wa ndani amechagua kufumba macho.
Don't forget that we have been taking action. Don't lie that we have not been taking action. It is you who have been politicizing.
Wakati ghasia za kisiasa zikitawala mijadala ya kitaifa, serikali sasa inaitwika mzigo wa utovu wa usalama unaoendelea moja kwa moja kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
If you saw the statements he was making, that all the people will protect their vote, the youth will come to police station, they will beat police officers, they did so in Ol Kalou, that is not an empty statement. What he is trying to do, he wants to recruit a militia before the elections. DCI officers who are sitting here, you know your job. Please do your job.
Wakenya wanaposubiri kushtakiwa kwa washukiwa wakuu ili kukomesha uhasama huo, serikali pia inatoa wito wa upatanishi kati ya mirengo ya kisiasa inayozozana ili kupunguza joto la kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Laban Shaban, NTV.